And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, tunaendelea. Alafu kwa ajili ya unajua wadada mnaongelewa hapo na pale. Kuna wengine mnaweza mkaanza kusema oh, wadada sijui kaka wanakuja hapo wanasema wadada. Yupo mdada ambaye ndo wa kwanza sasa hivi anafungua kwa wadada, anaitwa Boss Martha. Join your hands together, show some love for Boss Martha. All right. Jamani, ngoja tusubirie huku. Bwana anaweza akatenda hapa hapa. Ngoja nikusubirie tu. DJ mbona kaja kimya kimya? Mpaka huyu mpaka acheze. Njoo mpaka unachezea viatu. Tumia hivyo hivyo. Nani alikuvalisha? Huwa mnajishogodoa. High heels. Jamani. Leo mara pap Nyerere anafufuka. Anakuta mtoto anatembea hivi anasema, unajua swali atakalouliza. Watanzania wengi mbona vilema sasa hivi? Wanachuchumia. Yaani ni kwa kweli, trust me. Hivi vitu tunazoea sasa hivi kwa sababu sisi tumezaliwa generation hii hapa. Piga tu picha. Pap! Nyerere huyu hapa. Anakutana na wewe mdada hapa. Ikulu pale. Ikulu ni mahali patakatifu. Hawezi ingia mtu anafanya hivi. Hawezi ruhusu. Martha.
Habari zenu jamani, naombeni nivue viatu. Ui, Koi atakuja kuniua. Naitwa Boss Martha, kwa msionijua, sina hata mia, ila ni single kiroho, lakini kimwili niko na mtu. Nyie mimi mwenzenu mapenzi yananisumbua. Sasa mbona mnacheka? Kwani nyie hamsumbuliwi na mapenzi? Afu waliocheka ndo wanasumbuliwa. Yaani mimi mwenzenu na date na Mchaga. Unajua Mchaga? Nina kama wiki mbili hivi nyuma hatujatafutana. Kaja kunitafuta juzi. Asie chali yangu mzima. Nikamwambia baby mimi mzima. Uko poa? Niko poa. Nakumbuka nilikuwa saluni. Mke wangu umekula? Nikamwambia baby sijara, sina hata mia. Akacheka, akatuma vile vimoji vya kuchekecheka. Aya baby basi I love you. Akanitumia na vikopakopa. Sasa nikawaza, mimi nile vikopakopa? Inafikia mpaka stage mtu anakuuliza umekula ujala. Hapo unategemea labda atasema mke wangu chukua 500,000 hiyo 700,000 nenda kale. Lakini mtu anakutumia vikopakopa. Nyie wanaume leo wadanganya kuwatumia vikopakopa kina dada ni nani? Ni sahihi kweli kumtumia mtu vikopakopa? Ah, mnaniaibisha. Basi mimi kwa sababu mimi nina maombi, hilo swala nimemwachia Mungu kwa kweli. Nikaenda zangu kanisani, nikamwambia Mungu wewe utatenda. Sasa akati tuko kwenye maombi, kawaida yetu walokole mnajua ukiwa unaomba lazima uzunguke, si ndio? Sasa mchungaji akasema maombi ya leo ni maombi ya vita. Chochote kinako kushinda wewe tengua. Nikakumbuka yule anayenitumia vikopakopa, kwa nini simtengue? Nikaanza, Jehova unanijua. Natengua ile miguu. Natengua. Sasa katika kupita pita zangu nikakutana na mama mmoja, yeye anaomba kwa hasira sana. Ushakutana na mama wale wanaomba kwa hasira? Nikamuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini mama anaomba kwa hasira sana? Roho Mtakatifu akaniambia huyu mama ameibiwa mume. Ndio maana anaomba kwa hasira sana. Na mama alikuwa anaomba yule. Unajua kuomba? Ushakutana na mama anaomba? Mama aliomba yule mpaka ananena kwa lugha. Sasa nikaendelea kuomba. Unajua katika kuomba nimeendelea kuomba, mdada mmoja akawa anaomba taratibu. Mimi kaida yangu ni kumuuliza Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu mimi ni toka nimeanza kukua mpaka leo naongeaga na Roho Mtakatifu toka na miaka 3. Mimi nikisikia tu sauti najua ni Roho Mtakatifu. Masa nenda Coco Beach, huyu ni Roho Mtakatifu naongoza. Masa nenda, siulizi. Yaani hata nikiwa nimekaa hapa naye nikaambiwa Masa mfuate huyu kaka, mimi namfuata. Huyo ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Lakini sasa hivi bado hajaniambia. Akiniambia mimi wasipingane na Roho Mtakatifu. Mimi wanafanyaje? Namfuata. Kwa hiyo mimi nikajua mwanamke afanyaje? Roho Mtakatifu ananiambia mwanamke atakuwa, maana wanawake ambao wameiba mume wa watu wanaombaga kwa vifungu. Uongo. Utamsikia tu anataja Mungu huyu ndio Yusufu wangu. Asante kwa yule Yusufu, maana ulisema mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ndio maombi ya wanawake ambao wameiba mume. Sasa bwana tukarudi nyumbani, mamangu, mzee wangu mimi ni mzee wa tungi. Mzee huyu anakunywa hatari. Tumerudi nyumbani tumefika fresh.
Mimi nikajua kweli mamangu labda naye amemwachia nani? Mungu matatizo yake kama mimi nilivyomwachia Mungu. Tunafika nyumbani, mama ananiuliza, Martha, umemwona babako? Nikamwambia sijamuona mzee, bado hajarudi. Mama akasema ah, haya. Akaingia jikoni akarudi tena. Martha, simu yangu imeita. Nikamwambia haijaita. Akachukua simu. Halo, baba Martha. Mke wangu uko wapi? Mpaka sasa hivi saa 5 uko wapi hujarudi nyumbani? Sasa mke wangu mimi nimelewa. Nirudi nyumbani nigongwe na gari nife au nilale huku huku? Sasa nikategemea pale mamangu anaweza akasema nitamwachia Mungu. Mama alivyomjibu alisonya hapo akasema punda aende bila mijeledi, nisubiri huko huko. Nikamwambia mama, si umesema tumwachie Mungu wewe. Basi nikakumbuka mimi mwaka jana mwenzeni nilidate na Msomali. Mimi kila mwaka nina mpenzi mpya. Leo kwenyewe hapa nafikiria fikiria. Nikadate na Msomali basi. Yule Msomali alinitoa out. Unajua Wasomali wanajua kujali kidogo. Achana na yale maporomoko yao huko. Lakini wakiwaga huko wanajalijali, si ndio? Nikatolewa out, gauni jekundu nini, Valentine hiyo baby nini, unajua Nikapelekwa dina. Nilienjoy kiukweli, lakini mwaka huu mpaka mnaniona hapa. Naishia kupokea message za Biko. Asante kwa kujiunga na kifurushi cha shilingi 1000. Hizo ndo message sijapokea message ya Valentine kiukweli. Sasa nikajiuliza, hivi wanadamu sisi tuna kasoro gani? Katika kuangalia angalia sikio nikaona kwa ametoa ile tangazo, nikaona nanili Valentine inaonyesha ishara nini? Nyekundu. Kuangalia hivi kuna kabinti kamevaa kanguo kekundu. Sasa nikawa najipa moyo labda naweza nikamsogeza huyu binti, mimi nikakaa, lakini kwa kiroho, lakini sio kwa kimwili. Baadaye nikamuuliza Mungu, hiyo nguo nyeusi, unajua mimi naongea na Roho Mtakatifu. Nguo nyekundu ina maana gani? Roho Mtakatifu alichonijibu, nguo nyekundu ina maana upendo. Alafu watu ambao wanaongoza kwa upendo duniani ni waganga. We umeshachunguza sana waganga eh? Mganga hata kama ana nguo nyekundu, yaani hata kama sehemu yake amepamba nguo nyeusi, lazima kale katunguli ataweka nyekundu. Au mimi naogopa nyinyi hamjavaa nguo nyekundu. Hebu muangalie jirani yako. Kama ana nguo nyekundu ana mfanano na mganga, si ndio? Ana mfanano na mganga. Au nimekosea? Maana mganga atahangaika tunguli la blue, tunguli jeusi, tunguli la nini, lakini anaweka na kadude kanini? Lazima kekundu kawepo. Kwa hiyo mimi nikaona upendo mkubwa unapatikana kwa kina nani? Kwa waganga. Nikamwambia Mungu, hebu nisaidie, labda na mimi naweza nikampata, lakini sio mganga. Nikampata ambaye naye ana upendo kuonyesha zile ishara kama nani? Kama mganga. Hivi ushawahi na rafiki ambaye ni mbea mbea? Ushawahi kuwa naye? Rafiki mnoko mnoko? Chochote unachofanya lazima atoe taarifa. Sasa leo tunafanya hivi. Ukiwa na rafiki mbea, nikupe siri. Pitisha block sasa hivi, chukua simu yako. Kwa sababu mimi nimepokea taarifa, malaika wangu ananiambia na sasa hivi tayari kashaniambia humu ndani kama gorofa halijashuka. Nyinyi endeleeni kukaa. Gorofa linashuka, malaika wangu ameshaniambia. Mimi ndo ninaenda linashuka.
Coming up after the break.
Love edition, love edition. Unajua tofauti ya watoto wa zamani na watoto wa siku hizi. Unaweza ukaona tu kwenye. Unajua zamani mtoto ilikuwa sharti uwe unakojoa kitandani. Unakojoa kitandani toka miaka 7 au zaidi, au unakojoa mpaka godoro linaoza. Si mtoto, hamna shida, umeona?
Cheka tu, cheka tu. Cheka tu, cheka tu.
Join your hands together and show some love for my brother, MC Elly.
Hello. Hi. Sema love edition. Sema love edition. Yeah, mimi mwenyewe of course niko na binti, nimepata mrembo mzuri sana. Niko naye. Of course hatuna muda mrefu sana, kama siku 3 tu. Na alinikubalia sana kwa sababu aliona mimi nina mipango. Yaani aliona mimi nina vision, afu nina mission, afu pia nina mipango mkakati ya kuendeleza penzi songe mbele. Umeona? Kwa sababu ile tumekutana akaniambia, baby, kwa hiyo wewe una mipango gani kwenye maisha? Nikamwambia mimi napenda biashara.
Napenda sana biashara. Biashara gani? Nikamwambia napenda bajaji. So utapata wapi au una hela? Utapata bajaji? Nikamwambia nitashinda kwenye Sokalet. Nitashinda Sokalet. Ah, okay. Then baada ya hapo nikamwambia baby, itabidi tuwe na nyumba. Tutajenga nyumba. Sasa huna hela baby, bajaji haiwezi kuleta hela nyingi za kutengeneza nyumba. Nikamwambia okay, nitashinda. Nikishinda biko nitajenga nyumba pale. Nikamwambia okay, sawa. Then baada ya hapo baby, usafiri, unajua mjini tabu hapa, unajua. Kawaza nikamwambia ya, usafiri pia napenda. Mimi sipendi magari makubwa, unajua na fuel consumption inakuwa kubwa sana. Mimi napenda baby gari za kawaida kawaida. Gari gani napenda? Napenda Toyota Ractis. So utapata wapi? Baby, Diamond Karanga zile zinaita kwa mtandao. Unaona? Ah, mwisho siku sasa, okay. Baada ya hapo hivi unajua inabidi tuwe tuna spend, mimi sina hela. Mimi nitamwambia hela nitakupa. Kwa hiyo utapata wapi? Tunajua msimu huo wapenda nao tatu mzuka. Ukishinda ampendaye anashinda. Ah, kwa hiyo utanigawia. Kwa mfano ukishinda milioni 20 unagawa milioni 10. Nikamwambia hapana. Valentine wangu ni mama yangu. Kwa hiyo nitampa milioni 10 na mimi zangu nitabaki milioni 10. Kwa hiyo mimi nitakupa buku 5 na wewe ujaribu bahati yako una tatu mzuka. So, unaona love edition, love edition. Unajua tofauti ya watoto wa zamani na watoto wa siku hizi. Unaweza ukaona tu kwenye. Unajua zamani mtoto ilikuwa sharti uwe unakojoa kitandani. Unakojoa kitandani toka miaka 7 au zaidi, au unakojoa mpaka godoro linaoza. Si mtoto, hamna shida, umeona? Lakini sasa vitoto vya siku hizi, mtoto kina miaka 2 usiku kinaamka kwenda kukojoa kitandani. Kwenda kukojoa chooni, serious? Ah, huyo sio mtoto. Unakojoa, unamaliza shughuli yote pale pale, si mtoto, una shida gani? Alafu unajua siri moja ya zile kukojoa kitandani. Sababu ilikuwa ni moja tu kwa wote. Yaani unaota, unazima uote kwanza uko na washikaji mnatembea na nini. Alafu mmoja atakwambia jamani naomba msubiri nikojoe. Yule atakayeomba kusubiriwa ndo anayeharibu siku hiyo. Basi alafu wale washikaji hawana roho mbaya, lazima wakusubiri tu. Kwa bana, okay. Una nani, washikaji wanakusubiri pale nini, unakojoa. Ukishamaliza kukojoa tu unashtuka. Ukishashtuka ndo unajua yani hii ndoto, yani hii ni zaidi ya dreams come true. Sababu ukishaota tu matunda yake yanaonekana mapema sana baada ya ndoto. Ukishaamka unajua, nafikiri zaidi ya asilimia 80.2 ya Watanzania wametimiza hii ndoto. Na nakwambia kitu kimoja, kama hujawahi kutimiza hii ndoto ya kukojoa kitandani, usitegemee kuna ndoto nyingine utakuja kutimiza. Serious. Sasa unajua, afu ile yaani unajua kwa kuna technique zile. Ukishakojoa kitandani, kwa kuna technique za kufanya ili unaonekana kama hujakojoa kitandani, au unafanya tu ile usiku uende uishi. Unajua usiku unakuwa mzito eh? Namba moja. Dada amekumbuka, naona na fly sana. Namba moja. Ukikojoa kitandani, ukiamka unachukua ile shuka. Sasa una option either nikunje ile shuka niweke nilalie nijifunike ngumi, au niendelee kujifunika ile shuka alafu niwe nimelala kwenye mkojo. Na wengi nafikiri tulikuwa tunachagua tujifunike ngumi alafu ile shuka na nani hivi. Hiyo ilikuwa namba moja. Namba mbili, ukishakojoa kitandani unaweza ukaamka either ukabadilisha godoro juu chini, chini juu. Umeona? Au unahama ule upande. Umeona? Alafu ukienda kwenye nyumba ambayo kuna mtu mtoto anakojoa kitandani utajua tu. Kwa mfano kama mimi, yani ilikuwa nikifika kwa siku hivi, labda kuna siku walikuwa wamekuja wageni hivi jioni, maza ameandaa msosi na nini jioni. Tunajua wageni wakija na chai kidogo na nini. Sasa ukiona pale umepewa chai chai chai, utasikia tu huyo msimpe chai. Hapo unajua na wao kama unajua na wageni wamekuja, hakuna kubisha, unatulia. Unaona? Sasa kuna siku nikaa nimeenda na mimi ugenini, nimefika ugenini pale nikapewa nilale na dogo mmoja hivi. Nimelala na dogo mmoja ile kweli ni kama kawaida nikaota. Nimeota kuamka kugusa huku nishaharibu. Alafu saa 11 nikasema sasa hapa siwezi kuaibika ugenini. Nikamchukua yule dogo, nikamweka kwangu, alafu mimi nikahamia kwake. Kuja kuhamia kwake kumbe yule dogo aliota. Umeona? Kwa hiyo nikasharibu huku na huku. Hapo ndio utajua kwamba kuwa na wale watu ambao mna share dreams. Mna share dreams. Sasa kozi one more thing, unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja cha mwisho. Unajua sisi wanaume tunawapenda sana wanawake. Yaani sisi tunawapenda sana. Hilo mjue. Nafikiri wanaume wote, wanaume wewe. Hilo liko wazi. Unajua tofauti na wadada siku hizi, hasa mabinti wa siku hizi, unajua mnaongea sana, yani wanaongea sana, hasa kwenye hii swala la nani uchungu wa kuzaa. Wewe unajua uchungu wa kuzaa wewe? Wewe uchungu wa kuzaa unauma wewe. Wewe ukiwa leba wewe. Yaani mnaelezea mpaka sisi wanaume ambao tuzai tushaanza kuona huu uchungu unafananaje unajua. Umeona? Sasa unajua, ngoja niwaambie kitu. Hivi nyie mnajua uchungu wa kutolewa mbavu ya kushoto? Mbavu ya kushoto, sisi unajua mwanaume sio alikuwa kwanza kuumbwa pale bustani ya Eden, alafu tukatengenezwa, tukaumbwa sisi, tukatolewa mbavu ya kushoto akatengenezwa mwanamke. Hivi ushawahi kuimagine siku moja mwanamke ndio angekuwa wa kwanza kuumbwa, alafu akatolewa mbavu, tukatengenezwa sisi wanaume?
Hivi unajua wanaume tungekuwa na hali mbaya. Kwanza hawana dogo, wangekuwa washasimuliana wote, mbavu yake ilitolewa akapewa nani. Kwa hiyo unaweza ukawa unashangaa unatembea tu mishemishe na nini na nini, unazurura zako, unashangaa tu binti amepita anapiga simu. Hello? Nani Velo? Uko wapi? Sasa mbona mbavu yako inazurura huku? Hawana dogo. Lakini pamoja na hayo, sisi tunajua pamoja na kuwa tunajua kwamba wanawake ni zao la mbavu ya kiume. Thank you. Pamoja na kuwa tunajua kwamba wanawake ni zao la mbavu ya mwanaume, lakini bado tunawaheshimu, tunawaita majina mazuri like baby, honey, sweetie, mke wangu na nini. Lakini mimi nawahakikishia kitu kimoja. Yaani ingekuwa wanaume tulitokana na mbavu za wanawake, hayo majina sahau, ingekuwa naitwa mbavu tu. Mbavu, mbavu. Yaani ile mfano imetokea labda kiongozi sasa, labda rais, si angekuwa mwanamke, anasoma labda amepewa takwimu asome sensa ya nani? Ya nchi yake. Unakuta labda anaambiwa tu, katika sensa yetu ya leo ya mwaka wa 2017-18 tuna jumla ya wanawake milioni 20,762,000 na mbavu 60 na ngapi point ngapi? Unaona? Serious. Sasa unajua sisi pale Mungu alipokuja bustani ya Eden, ngoja niwaambie hii siri wanajua wanaume tu na leo watalaumu kwa nini navunja hii siri. Mungu alipokuja alifanya argument na sisi. Baada ya kutumba sisi wanaume pale akaja bwana, waje bwana Adam, sisi unaona sasa wewe uko peke yako haipendezi. Naomba tunyofoe ubavu wa kushoto. Unajua ni kunyofoa sio kutoa. Tunajua mengi uchungu. Ni kunyofoa, naomba tunyofoe mbavu ya kushoto atengenezwe mwanamke msaidizi wako. Tukasema haina shida. Alitaka ku argument na sisi kufanya argument, lakini sisi tukaona it's okay. Sasa imagine mwanamke ndio angekuwa ametengenezwa alafu Mungu akataka kufanya argument na yeye, bwana, najua Eva, sisi tunataka tunani tutoe bavu wa kushoto atengenezwe mwanaume. Unaonaje? Ah, Mungu, yani mbavu unyofoe. Hapana, unaona toa tu kucha atengenezwe. Thank you guys. That was my time. Thank you.
Makofi zaidi kwa MC Elly.
Cheka tu, cheka tu.